Na umeshindwa kuingia katika hatua ya fainali.
Ya ushindani unakuwa namna hiyo, mmoja lazima ashinde, mwingine afungwe. Walianza kutoka Yanga, Simba wameshinda, Azam wameshinda, lakini hawa wawili watapambana, mmoja lazima aondoke. Ndio taratibu wa mashindano.
Sasa unazungumzia vipi viwango vya wachezaji wako ambao ulikuwa nao katika mashindano haya na hasa kwenye mechi ya leo?
Mimi nasema wamecheza vizuri. Kufungwa sio maana yake, ukifungwa sio maana yake kucheza vizuri. Kufungwa kuna kosa ambalo umelifanya, watu wakatumia udhaifu ule wakakufungeni. Kwa hiyo niseme tu timu yetu tumekuja kuangalia ni iko vipi, kwa sababu mimi na Janza tumepewa hii timu mpya. Tumepewa tu nakuja kwenye mashindano. Kwa hiyo tumefika, tumeangalia ubora wa timu yetu uko wapi, udhaifu uko wapi. Naamini tutafanyia kazi kwa ajili ya ligi kuu ya NBC.
Sasa tupo katika dirisha dogo, unadhani kuna sehemu ambazo zinatakiwa kufanya mabadiliko ya wachezaji, aidha kuongeza ama kuwapunguza?
Inawezekana hivyo kwa sababu hata ukipanda migomba unakuwa mingine na kwa mibovu unatoa na weka kitu kingine. Kwa hiyo wachezaji wetu wengi wazuri, lakini tutaangalia ambaye kidogo kwa kipindi hichi labda ile performance yake imeshuka, tunaweza tukamweka nje akaja mtu mwingine, baadaye tukaja kuendelea naye.
Kama kocha, kipaumbele chako kipo katika nafasi gani? Goalkeeping, midfielder au madefenders au striker?
Sasa hiyo anajua chief coach kwa sababu yeye ndio mtaalamu ambaye ameangalia wachezaji wako vipi, wapi anaona pana matatizo atasema, uongozi utafanya kazi na mwisho wa siku tutapata tunaohitaji.
Asante.
Shukrani.